Uhali gani mpenzi msikilizaji? Utamanipo kufahamu hali yangu, mimi ni mzima wa afya. Leo tuko na mkasa mpya ambao ni wa dada Martha. Mkasa wa kweli kabisa ambao unakujia hapa katika channel ya Simulizi Club. Mimi sina mengi zaidi, naomba tuende moja kwa moja kwenye mkasa ili tukamsikie dada Martha kwa lengo la kujifunza na kuburudika pia. Ni kipi kilimpata dada Martha? Basi ambatana nami katika mkasa huu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Karibu, endelea kuwa na dada Martha. Ni mengi nimekufanyia mazito ambayo mpaka sasa nafsi yangu inanisuta kila nikikumbuka. Moyo wangu unaniuma. Nastahili adhabu, ila nisamehe mume wangu. Nahisi dunia yote inanisomea kwa matendo nilokutendea mume wangu, ila nisamehe baba. Najua ukinisamehe wewe, hata mbinguni pia nitasamehewa. Nimetubu kwako, nisamehe mume wangu. Yalikuwa ni maneno ambayo alitamka dada Martha wakati anaanza kutusimulia huu mkasa. Sasa tuende ili tujue kwamba ilikuwaje mpaka akawa anaomba msamaha kwa mume wake. Mkasa huu unaitwa Nisamehe Mume Wangu. Ni mkasa wa kweli kabisa ulioandikwa na mikono mahiri ya Bwana ZuberiMaruma. Tuendelee kumsikia dada Martha kwa nini alikuwa akiomba msamaha kwa mume wake. Nakumbuka mwanzo wa kujuana na wewe ni katika shule ya sekondari Temeke. Ulikuwa ni kijana mpole, usiye mwongeaji na msikivu pia. Hata kwa walimu wako ukupenda kuwa na mazoea na watoto wa kike. Zaidi tu ya kimasomo. Nikupongeze kwa hilo mume wangu. Hatimaye baada ya kumaliza kidato cha 4, kila mtu alitawanyika, ila matokeo yalipotoka nilikuja kusikia umechaguliwa na kuendelea na A-level. Kwa upande wangu mimi sikupata bahati hiyo, nikajiunga na chuo cha ufundi VETA. Nikasomea masuala ya umeme, yani electronic. Miaka 3 nilisoma na mwisho nilihitimu. Nilifanikiwa kuajiriwa katika kampuni moja binafsi na maisha yangu yakawa yanasonga. Nakumbuka siku hiyo mume wangu kipenzi, kuonana na wewe kwa mara nyingine tena, ulikuja katika ofisi zetu. Hukunikumbuka kabisa, ila mimi ndio nilikukumbuka. Sami, ni wewe. Nilikuita kwa shauku, nawe ukaitika ukinishangaa. Na tukasalimiana, tukagawana namba za simu. Na huo ndio ukawa mwanzo wetu, na kuwasiliana na kuwa karibu zaidi. Kiukweli kwa kipindi hiko ulikuwa umeijenga kimaisha. Kwanza ulikuwa umenenepa, pia ulikuwa na gari yako ya kutembelea. Ni vigumu kwa mwanamke yoyote yule kuto kukupenda wewe. Ndiyo, ni kweli, ni ngumu sana mwanamke kuchomoa kwa staili hii ya maisha ambayo ulikuwa uko nayo. Nakumbuka katika kuwasiliana, tukawasiliana na ukaeleza hisia zako, nami nikakufungulia moyo wangu. Hapo ndipo tulipoanza kuwa pamoja, ila sikuwa tayari kukupa mwili wangu mpaka ndoa, nawe ukaridhia. Hapo ndipo kosa lilipoanzia baba. Sami mume wangu, ni kweli ulinipenda sana. Nitake nini usinipe mume wangu? Kila nilichotaka ulinipa ili kuniridhisha. Na kudhihirisha hilo, ukanivesha pete ya uchumba, ukaniahidi kunioa, na kweli vikao vikakaliwa, siku ikapangwa, hatimaye ndoa ikatimia. Eti siku ya mimi kuwa Mrs. Sami.
Ni siku ambayo nilianza kuyaona mapungufu yako mume wangu, ila sikufuatilia sana. Ni baada ya kuruhusiwa kutoka ukumbini mida ya saa 4 usiku hivi, tukachukua hoteli ili kula fungate letu. Babe, ni tofauti na mategemeo yangu. Ulikuwa mnyonge sana my honey. Ulikosa uchangamfu, uliketi kitandani. Nikashangaa kwa jambo hilo. Nilikuuliza kwa upole sana mume wangu, Sami, una tatizo gani? Sami mume wangu, unakumbuka ulinijibu nini? Eti unajisikia vibaya, kichwa kinakuuma, hivyo unahitaji upumzike. Ndiyo, nilikupa pole na ukapanda kitandani, nami nikapanda kitandani. Cha kushangaza uligeukia ukutani, kwani nilitegemea hata ungenikumbatia tu, lakini ilikuwa tofauti. Ila usijali, nikajua ni kutokana na kuumwa kwako. Nilitamani sana kuwa na wewe usiku ule mume wangu, ila ndo hivyo, ulikuwa haujui tu. Lakini nilitegemea asubuhi baada ya uchovu na kupona kichwa, basi ungeniamsha. Na hata kulipopambazuka bado ulikuwa mnyonge, hukutaka nikuguse. Hapo ndipo nilipoanza kuingiwa na wasiwasi mpenzi. Hatimaye baada ya kunywa chai pale hotelini, tukaingia ndani ya gari na kuelekea maeneo ya Tabata. Nakumbuka Tabata Matumbi, ulijijenga kweli. Ila ndo hivyo, ulitoka na kurejea jioni ukiwa umelewa, unapanda kitandani na kulala. Wiki ilikatika mume wangu, hatukuwahi kushiriki tendo la ndoa. Nikaamua kumwelezea mama yangu, ambapo aliahidi kukuita ili ajue sababu ya wewe kufanya vile ni nini. Kweli alituita na kukuuliza mume wangu sababu ya kunifanyia yote yale. Nakumbuka uliomba radhi mume wangu kipenzi, ukaniahidi kutorudia tena. Tukasuluhishwa na hatimaye tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tulipoingia ndani ya gari, uliniomba radhi tena mke wako, ila ulichoniambia hakika sikuamini. Tena uliniambia kwa masikitiko makubwa sana, eti wewe hauna nguvu za kiume. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel ya Simulizi Club. Pia usiache kufuata kurasa zetu, usiache kutufollow Instagram, TikTok and Facebook. Usisahau uko nami Leila Timboya. Tuendelee. Nakumbuka mume wangu uliniomba radhi sana, na nilikuuliza swali moja tu. Hivi Sami mume wangu, kama unajua hauna nguvu za kiume, kwa nini umenioa? Ina maana hata mtoto hatutapata? Kwa nini lakini? Kiukweli nilijikuta nikilia kwa mara ya kwanza. Nakumbuka ulinikumbatia na ukaniomba sana msamaha. Sawa, nilikusamehe mume wangu, ila uliwahi kujiuliza kwamba tungeishije pasina mapenzi? Je, kuna mapenzi pasi na mapenzi? Kwa kweli hukuwa na jibu la kunipa. Hakika kwangu ulikuwa mtihani. Ni vipi tungeishi mume wangu? Japo nilikuwa nikikupenda sana, lakini sikuwa na budi. Dada Martha anaendelea kutusimulia historia yake ya kweli aliyokumbana nayo katika maisha yake. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini ili kutuambia kwamba ungekuwa ni wewe basi ni hatua gani ungechukua, yaani ungefanya nini dhidi ya mume wako. Basi tuendelee kumsikia dada Martha anazidi kutueleza ni uamuzi gani alichukua baada ya mume wake kumwambia vile. Tuna funzo la kujifunza hapa wanawake wenzangu, pia hata wanaume pia mna funzo la kulipata hapa. Mume wangu, nadhani ulijua ni kwa kiasi gani nilishtuka, Ila nilijikaza tu, nikakutoa hofu. Nikakwambia usijali mpenzi, mimi ni mke wako. Nitakuhangaikia mpaka mwisho, mpaka mwisho wa pumzi yangu na yako. Nikakuahidi kukuvumilia. Nilikuahidi kutokukusaliti na kukutunzia siri hii. Sikuwa na shaka, ulifurahi mume wangu. Kwa mara nyingine furaha ikarejea katika uso wako. Nilifarijika kwa hilo pia. Ila kiukweli mwenzako sikuwa sawa. Nilitamani nami kuitwa mama baada ya ndoa. Kitu hiki kila mwanamke ukitamani awapo ndani ya ndoa. Kubwa zaidi, nilitamani penzi la mwanaume ninayempenda. Kwani nami ni mwanamke, nina hisia mume wangu. Usinilaumu. Ndugu msikilizaji, unahisi ni nini kiliendelea katika maisha ya dada Martha, yeye na Martini wake, mpaka leo hii anamwomba msamaha mume wake? Endelea kufuatilia mkasa huu wa kweli uliomkumba dada Martha, ulioandikwa na mikono mahiri ya kwake ZuberiMaruma na kuletwa kwa njia ya sauti nami Leila Timboya. Nawe kama una mkasa wa kweli unaotaka jamii jifunze kupitia sisi, basi wasiliana na mtunzi wetu ZuberiMaruma kwa nambari za simu 0759 427 553. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa maoni na ushauri, yani Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217 523. Mkasa huu utarushwa kila siku kipande kimoja kwenye kurasa zetu za YouTube. Asante. Bye. Tusikose kukutana katika sehemu ya pili.